Kijito cha gharama.
Leo jivike,
leo jivike kwa kuzama kwake uone uzima.
kwake Mwana wa Mungu,
Mwana wa Mungu,
hicho kijito,
hicho kijito cha gharama.
Leo jivike,
Leo jivike kwa kuzama kwake uone
kwake Tunaweza tukachangamka tena mbele za uwepo wa Bwana. Tunarudia tena. Nina sababu ya kukusifu wewe, Yahweh.
Nina sababu ya kukusifu wewe, Yahweh.
Bwana, nina sababu, hakuna wa kushinda vita vya Bwana. Hey, hey, hakuna.
Hakuna, kweli hakuna aliye kama Yesu, kweli hakuna.
Kweli hakuna.
Hakuna, kweli hakuna aliye mwanaume kama Yesu.
One, two, three. Tikisa mikono, tikisa.
Tikisa.
Tikisa mikono, tikisa.
Tikisa.
Tikisa kwa Yesu, tikisa.
Tikisa.
Tikisa mikono, tikisa.
Tikisa.
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Ukitaka ndoa ipo.
Kwa Yesu.
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Kwa Yesu, kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Kasi bila na yo. Sasa tucheze. One, two, three. Ah, seven. Ah, two. Seven. Ah! Kule mbinguni ni kuimba na kucheza.
Cheza, cheza.
Kule mbinguni ni kuimba na kucheza.
Cheza, cheza.
Kule mbinguni ni kuimba na kucheza.
Cheza, cheza.
Kule mbinguni bila na yo. Ushindi, ushindi, ushindi. Ushindi, ushindi. Ushindi, ushindi, ushindi.
Ushindi.
Ushindi, ushindi.
Ushindi.
Kwa Yesu punga.
Punga.
Punga mikono, punga.
Punga.
Kasi bila na yo.
Wakamleta katika baraza yao wakisema, "Kama wewe ndiwe Kristo, tuambie." Akawaambia, "Nijapowaambia hamtasadiki kabisa. Tena nikiwauliza hamtajibu. Lakini tangu sasa Mwana wa Adamu atakuwa ameketi upande wa kuume wa Mungu Mwenyezi." Wakasema wote, "Basi wewe ndiwe Mwana wa Mungu?" Akawaambia, "Ninyi mwasema kwamba mimi ndiye." Wakasema, "Basi tuna haja gani tena ya ushuhuda? Maana sisi wenyewe tumesikia kwa maneno ya kinywa chake."
Pilato akamuuliza akisema, "Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?" Akajibu akamwambia, "Wewe wasema."
Yuda amemrukia mwa. Yesu anamsukuma Yuda, Yuda, unanisaliti kwa kunibusu. Hivi maisha yako yaliyonunuliwa kwa bei ya thamani kuliko dhahabu, kuliko fedha, yanajali sadaka ya mwana wa Mungu? Mara Yesu akakamatwa, akachukuliwa mzobe mzobe, haraka haraka, akapelekwa kwa kuhani Kayafa. Watu wamepatana. Mafarisayo walikuwa hawazungumzagi na Mafarisayo, walikuwa wapinzani, maana Masadukayo walikuwa amini mtu akifa anafufukaga tena. Katika nyimbo za Injili, ule wimbo wa 100 unasema, deni yangu ya dhambi Yesu amelipa. He has paid my debt. Sina deni. Kristo Anateseka. Usiku huu uliopita watu wamepita njia ya msalaba kwenye dini zingine, wamekuwa wakitafakari, wamekesha. Watawa wale waliokuwepo usiku huu wamelia. Jifunze kumcha Mungu. Naomba tafadhali mgeukie mwenzako na umwambie tujifunze kumcha Mungu. Wakasema anamwita Eliya, lakini yeye alikuwa anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Watu wengi watafanya na kulia hivyo, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Tumewahi kuona watu wema wazuri wakifa, wameondoka duniani. Walikuwa wanangoja nini pale? Wamekaa, wameondoka, wameenda kwa baba yao. What are you ready to pay for your ransom? Utalipa nini ukiambiwa ungelipa deni ya dhambi zako mwenyewe? Mwokozi wako anaposema Eloi, Eloi lama sabaktan, maana yake anasema Mungu wangu, Mungu wangu, Baba, mbona ulisema hutaniacha? Giza likatokea duniani yapata masaa matatu. Hii kama ilikuwa kupatwa kwa jua sijui, lakini ilichukua masaa matatu. Kristo akatoa roho yake, akauza roho yake, akafa.